Sasa leo tumeitisha kongamano hili ambalo ni la kwanza kwa mwaka huu, kongamano la elimu. Tumewaitisha wadau mbalimbali wa Kiislamu katika masuala ya elimu ili waje kujadili changamoto mbalimbali ambazo zina ikabili jamii katika upande wa elimu. Moja ni katika upande wa shule za Kiislamu na lakini la pili ni katika pia shule za serikali. Kwa hiyo tumewaita wadau mbalimbali hapa, wapo wamiliki wa shule, wakuu wa shule, mameneja wa shule, walimu na wadau mbalimbali wa elimu ambao sasa watafanya tafakuri ya pamoja na kuona ni namna gani wanazifanyia kazi changamoto ambazo zinazikabili hizi shule pamoja na vijana wetu ambao wanasoma katika shule za Kiislamu lakini pia wanaosoma katika shule za umma au shule za serikali. Hili ndio lengo letu kubwa la mkutano wetu huu wa leo. Na kusema kweli ni kwamba tathmini ambayo tumeifanya kwa uchambuzi wa matokeo ya mwaka 2021 inaonyesha kwamba katika viwango vya ubora katika mitihani ya taifa shule za Kiislamu zinafanya vizuri sana, lakini pia hata shule za serikali zinafanya vizuri, ingawa bado kuna changamoto. Kwa mfano, katika matokeo ya shule za msingi kwa mwaka 2021 wanafunzi waliomaliza Tanzania zaidi ya milioni 1 katika shule za serikali au shule zote, yani shule wanafunzi wote waliomaliza zaidi ya milioni 1 katika shule zote, 83% ya watoto hawa walifaulu, kwa maana walipata sifa za kujiunga na kidato cha kwanza. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa kama nchi tunaweza tukajivunia. Lakini sasa ukija kwa upande wa shule za Kiislamu ni kwamba 100% wale watoto walifaulu. 100% wale watoto walifaulu, maana yake ni kwamba kwa kweli wanafanya vizuri, ingawa idadi ya wale watoto sio kubwa sana. Kwa upande wa kidato cha nne ambapo kulikuwa na watoto zaidi ya 500,000, watoto kwa upande wa serikali 82% ya wale watoto walifaulu, kwa maana ya kwamba walipata division 1 mpaka division 4. Lakini kwa upande wa shule za Kiislamu watoto waliofaulu walikuwa ni 98%. Hii maana yake ni kwamba kwa kweli ni ufaulu mzuri. Ingawa masuala ya asilimia wakati mwingine inawezekana ukisema hata 2% hawakufaulu, maana yake 2% kama ni watoto 10,000 au ni watu 200, bado tunasema ni changamoto. Na kwa upande wa A level ambapo kulikuwa na watoto zaidi ya 80,000, kwa upande wa shule za serikali kwa kweli walifanya vizuri sana, kwa sababu 99% ya watoto waliomaliza mwaka jana kwenye shule zote walifaulu, wakati kwenye shule za Kiislamu ilikuwa ni 99.8%. Kwa utafiti wa uchambuzi tuliofanya walikuwa ni watoto wawili tu ndio ambao walipata division 0 katika matokeo ya mwaka 2021.
Niwapongeze TAMPRO kwa kuandaa kitu kama hiki, yani kongamano la elimu, kwa sababu sote tunafahamu elimu ni ufunguo wa maisha. Bila elimu ni giza. Na niwashukuru kwamba tumekaribishwa na sisi akina mama, kwa sababu elimu sio tu kwa wanaume, elimu ni kwa wote, na hata katika Qur'an inasema hivyo, ikra bismika, kwa someni. Hilo moja.
Kwa kupitia kongamano hili tutaweza kwamba kubaini changamoto tunazopitia na mikakati gani shule za Kiislamu zinapaswa kuchukua ili kuweza kufanikiwa na kufikia malengo yake. Kwa maana nyingine kwamba ili kuweza kufikia malengo ya shule lazima kuwe na mikakati maalum, ikiwepo pamoja na kuhudhuria semina, mijadala pamoja na makongamano kama haya, kuweza kuwajengea uwezo wamiliki wa shule, walimu pamoja na wakuu wa shule mbalimbali za Kiislamu ili kuweza kuhakikisha kwamba wanatatua changamoto zinazokabili shule za Kiislamu, ikiwa ni pamoja na kuongeza ufaulu, lakini ikiwa pia na pamoja na kupata vijana ambao wana taaluma ya Kiislamu wakiwa na maadili katika jamii. Tumeona kwamba kwa kiasi kikubwa tuna mporomoko wa maadili sana katika jamii zetu ya Tanzania, lakini kwa jamii ya Kiislamu kwa ujumla. Kwa hiyo kwa kupitia kongamano hili tutaweza kwa njia moja ama nyingine kuhakikisha kwamba tunaweza kufikia lengo la kuhakikisha kwamba maadili yanaongezeka katika jamii.
Kwa kifupi, kongamano hili kama linavyojitambulisha lenyewe limekusanya wadau wa elimu nchini Tanzania chini ya taasisi ya TAMPRO. Lengo ni kuangalia changamoto mbalimbali ambazo zinakabili shule zetu za Kiislamu, lakini pia kuangalia fursa zilizopo. Lengo ni kubadilisha hizi changamoto tulizokuwa nazo kuzifanya kwa fursa, na lengo kuziboresha shule zetu za Kiislamu Tanzania.
Kwa kifupi, tukisema tunaangalia changamoto na fursa, kwa maana tunagusa nyanja zote, kwa maana tunaangalia kuanzia kwa wamiliki, tunakuja kwa uongozi, kwa maana uendeshaji, tunakuja kwa wafanyakazi, lakini pia tunagusa mpaka wanafunzi, mpaka jamii. Sasa ikiwa tunaangalia changamoto ambazo ndio zinakwaza hasa hizi shule zetu katika level zote, itakuwa ni njia rahisi sana sisi kwa pamoja na kwa umoja wetu chini ya mwamvuli tuliokutana nao kuziendea zile changamoto na kuzitatua, na badala yake kwenda kuziboresha, kuondokana nazo na kuboresha shule zetu huko mbeleni tunakokwenda.
NICE Tanzania sisi ni miongoni mwa wadau wa hili kongamano kama sehemu ya waandaazi. Kongamano hili limelenga zaidi kuwakutanisha wadau wa elimu na hasa wadau wa elimu hizi shule za Kiislamu. Tukizungumza wadau wa elimu tunazungumza watu watatu, maanake kuna wamiliki wa shule, kuna viongozi wanaosimamia na kuziendesha hizi shule, lakini pia vile vile kuna wazazi na jamii kwa ujumla, ambapo ndio inatengeneza ile muunganiko mzima wa hawa wadau. Kwa hiyo tumekutana kuweza kujadiliana na kuweza kufikia maazimio ya mwelekeo wa elimu na hasa tukilenga taasisi hizi za Kiislamu. Kwa hiyo tumekutana kwa ajili ya kuweza kuambiana changamoto, wamiliki wa shule za Kiislamu wanakutana na changamoto gani, lakini pia vile vile waendeshaji kwa maana wakuu wa shule na mameneja pia vile vile wanakutana na changamoto gani. Lakini sisi kama NICE pia vile vile tumekuja kuweza kueleza kwamba si changamoto tu, lakini kuna fursa ambazo pia zinapatikana katika program au uanzishaji na umiliki na uendeshaji wa shule za Kiislamu. Sasa ni zipi? Na pia vile vile tumekuja tumeshiriki sisi kama NICE kwa sababu NICE ni moja ya taasisi ambapo tunatoa miongozo, mafunzo na elimu kuhusiana na taasisi za kielimu. Kwa hiyo tumekuja pia kuweza kueleza sambamba na hizi changamoto pia ufumbuzi upo. Tuna masuala ya kujengea na uwezo kama taasisi, tuna masuala ya kuelekezana namna ya usimamizi wa hizi taasisi za kielimu, lakini kuna njia pia vile vile ya kuweza kuboresha na kuweza kutoa mwelekeo ili tuweze kufikia katika yale malengo, kwa sababu shule ni ina taswira mbili. Shule sehemu ya kwanza ni kituo cha kutoa huduma na kutengeneza wataalamu, lakini pia vile vile kwa wamiliki wale wa shule, shule ni biashara. Sasa wakikumbana na zile changamoto wanafikia sehemu wanaweza kuzifunga hizi shule, kwa hiyo malengo yanashindwa kuweza kufikia. Kwa hiyo tunajaribu kupeana mwanga na mwongozo kwamba nini kiweze kufanyika ili basi tusiweze kushindwa kuweza kufikia yale malengo yetu, au tusiweze kufikia zile targets na vipaumbele ambavyo tunakuwa tumejiwekea sisi kama wadau wa elimu na hasa elimu ya Kiislamu. Lakini kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu gani? Kwa sababu kumekuwa na changamoto nyingi na kila mmoja akizitatua kwa namna yake, ufanisi unashindwa kuweza kufikiwa. Kwa hiyo tumekutana kama wadau wote kwa pamoja, kwa kushirikiana pia na jamii tuweze kuzizungumza, kujadiliana na kuweza kuwekeana maazimio ili basi tuwe na namna bora ya kuweza kuzitatua.
Nikiwa hapa katika eneo la Lamada Hoteli ambapo kongamano kubwa la wadau wa elimu lilikuwa linaendelea katika ukumbi huu ambalo limeandaliwa na taasisi ya wataalamu wa Kiislamu nchini Tanzania maarufu inajulikana kwa jina la TAMPRO. Eneo hili linazungumzia masuala mbalimbali ikiwa ni changamoto ambazo zinaikabili taasisi ya elimu, ikiwa ni pamoja na masuala mbalimbali katika udahili na upatikanaji wa wanafunzi pamoja na masuala mbalimbali katika ufaulu wa wanafunzi katika shule hizi. Wadau mbalimbali wameweza kuhudhuria katika kongamano hili ikiwa ni pamoja na wakuu wa shule, wakurugenzi pamoja na wamiliki wa shule za Kiislamu. Kutoka katika eneo la Lamada Hotel jijini Dar es Salaam, Nathan Pesua.